This is football.
Ni katika hatua ya nusu fainali ya Suluhu Cup iliyoanzishwa na mbunge wa jimbo la Gando Mheshimiwa Salim Musa Omar, ambapo lengo la ligi hiyo ni kuwaunganisha wananchi katika shughuli za kuleta maendeleo ya jimbo hilo na Zanzibar kwa ujumla. Katika mtanange uliozikutanisha timu ya Gando A na Kinyasini A katika uwanja wa Finya Fidifosi tarehe 29 Juni 2021, timu ya Gando A waliibuka na ushindi wa mabao mawili dhidi ya wapinzani wake Kinyasini A, ambao walizitikisa nyavu za Gando A mara moja tu na kupelekea kutolewa nje ya michuano hiyo mikali. Huku tarehe 30 Juni 2021 katika hatua hiyo hiyo ya nusu fainali iliyozikutanisha timu ya Kizimbani A na Kizimbani B, ambapo timu ya Kizimbani B ilifuzu kuingia fainali na kukutana na Gando A, fainali itakayochezwa tarehe 4 siku ya Jumapili. Je, wamepokeaje matokeo na maandalizi yapoje kuelekea fainali ya timu zote mbili?
Kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwingi wa kurehemu, kutujalia kumaliza mchezo salama na ushindi. Na tumechukulia mchezo kama fair play, ila wapinzani kidogo wamekuja juu kwa kupanic, ndio tukapata matokeo haya ambayo tumeyapata. Tunamshukuru Mungu kwa hilo.
Washukuru wachezaji wangu wamecheza vizuri na kuweza kutoa Kizimbani A kwa penalty. Hii inaonyesha wazi ni moja kwa moja tunaenda fainali na kubeba milioni 7. Hakuna matatizo.
Matokeo nimepokea vizuri sana, ila nawaambia watu wa Gando wajiandae kwa sababu mziki leo ndo umeanzishwa huo.
Kwa hiyo lakini sasa hivi nimejipanga na wachezaji wangu wako vizuri, na yule aliyekuwa Arabuni ameingia sasa hivi Achidi Pera, lakini na mchezaji wangu alikuwa mmoja hapo Kenya sasa hivi ameingia. Kwa hiyo nimejipanga kwa ajili ya timu ya Gando B. Kwa hiyo nategemea nitaishinda, na nampa salamu mbunge kwamba tunamshukuru kwa kuanzisha kitendo hiki cha mpira katika jimbo la Gando. Mbunge wetu wa Gando ni Salum. Kwa hiyo tunampa matumaini, tunamwambia vijana tuko pamoja na endelee kushirikiana na vijana na hatumwachi mkono mwanzo hadi mwisho wa maisha yetu.
Kwa upande wake, katibu wa mbunge wa jimbo la Gando ameelezea hatua inayofuata na jinsi itakavyokuwa.
Maandalizi ya kuelekea fainali za Suluhu Cup, fainali ambayo itafanyika tarehe 4 mwezi wa 7 mwaka huu 2021 katika kiwanja hiki hiki cha Kinyasini. Ni fainali za aina yake, ni fainali za kihistoria. Michezo kama hii haijawahi kutokea ndani ya jimbo la Gando, lakini pia takriban kisiwa chetu cha Pemba kwa ujumla. Kwa hivyo tunategemea itakuwa ni fainali nzuri itakayozikutanisha timu ya Kizimbani B na timu ya Gando A, vijana wa uchumi wa blue. Fainali hii tunategemea itakuwa na shamra shamra za aina yake zitakazoanza muda wa asubuhi tutakaposhuhudia bonanza la michezo mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kufukuza kuku, pamoja na mbio za magunia, michezo ya kula maandazi, michezo ya mingi na mingi. Kwa hiyo niwakaribishe wananchi, wanachama, wapenzi, mashabiki wa michezo wa jimbo la Gando na nje ya jimbo la Gando, wakaribie na wafike katika viwanja hivi mapema sana. Saa 9 kamili tunategemea kushuhudia mchezo huo mkali kabisa wa fainali. Mchezo huo tunategemea Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Gando Salim Musa Omar atakuwepo, lakini pia tutakuwa na viongozi mbalimbali wa chama na serikali kutoka ngazi ya taifa. Tunategemea tuwe na waziri wa habari wa serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kwa hiyo mimi niseme kwamba karibuni sana wote wale ambao tunahitaji tuone burudani ya aina yake ambayo kwa kipindi hiki hatujawahi kuiona.